Yesu amenibadilisha. Tunaendelea kusema habari hizi, habari za uzima. Karibu, tega masikio yako, maana Yesu ni uzima, atakupa uzima wa sasa na wa milele. Karibu mtumishi wa Mungu, endelee. Haleluya, piga makofi kwake.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wakati wa jioni ya leo.
Yes.
Ni jioni ambayo Mungu ametupa kibali na tumefika mahali hapa kwa ajili ya kukuletea habari za Yesu.
Uh-huh. Yes.
Hizi ni habari za kweli, ni habari ambazo tunazihubiri.
Yes.
Yeye ambaye aliyetuita hata jioni ya leo anakualika na wewe, kwa sababu bado ana nafasi ili aingie katikati ya moyo wako. Nitakwenda kuleta neno kwa ufupi sana kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, ule mlango wa kwanza na mstari wa 9 unasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Jioni ya leo tunasema kuna mtu mmoja jina lake anaitwa Yesu, na huyu Yesu kipindi cha zamani alitembea kwenye mazingira haya na kwenye hizi usafiri kama huu. Yesu alipanda na akawahubiria watu kwenye huu usafiri. Jioni ya leo ninakuletea ya kwamba Yesu anazungumza ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa kweli hata atusamehe. Tunazungumza kwamba mtu wa Mungu, ya kwamba hii dunia ina mwisho wake, hii dunia inapita, hii dunia inaondoka. Hata Biblia inasema walikuwepo akina Nuhu wakaishi kwenye dunia hii, walikuwepo akina Lutu wakaishi kwenye dunia hii, lakini Biblia inasema ikafika wakati dunia kipindi kile ikapita, watu wakaangamia, watu wakasombwa, watu wakapita.
Yes. Amen.
Hata dunia tulio nao, hata kama ni nzuri kwa jinsi gani, hata kama utaipenda kwa jinsi gani, lakini wakati dunia hii ambayo tunaitazama leo, ambayo inatuvutia, ambayo inatutamanisha, lakini nataka nikuambie dunia itapita na kila kitu kitapita na kila jambo litapita.
Yes. Amen. Yes.
Ndiyo maana jioni ya leo tunakuletea habari za Yesu. Yuko mwanaume anaitwa jina lake Yesu.
Amen.
Ukimkaribisha ndani yako ataondoa kila kitu kibaya ambacho leo kinakutesa, leo kinakutabisha.
Yes.
Watu wametabishwa na ulevi, wametabishwa na uzinzi, wametabishwa na ushirikina. Tunakuambia jioni ya leo, yuko mwanaume, yuko mwanaume anaitwa jina lake Yesu.
Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Anasema ukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa kweli, atatuondolea.
Yeah.
Jioni ya leo yuko Yesu, lakini jioni ya leo
Ah, Yesu ni Bwana, sema amen. Amen.
kama za aina gani, lakini jioni ya leo nakutangazia yuko mwanaume anaitwa jina lake Yesu.
Yeah.
Hata mchana huu na jioni hii tumempeleka kijana ameokoka, amempokea Yesu. Na wewe ni kijana, na wewe ni mama, na wewe ni binti. Jioni ya leo Yesu anakupenda. Wewe unatazama dunia, unafikiri dunia inakupenda. Dunia sio rafiki yako, dunia inaondoka.
Amen. Amen.
Kama wewe ni msomi wa aina gani, hata kama wewe ni tajiri wa aina gani, wanaondokaga. Lakini jioni ya leo fikiri kuokoka, fikiri kubadilisha maisha yako.
Yes.
Yesu anaokoa. Nimalizie hivi kwenye kitabu cha Luka ule mlango wa 19 ule mstari wa 10 anasema Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mwanadamu amepotea, hata jioni ya leo watu wamepotea, lakini mwanaume Yesu anakukaribisha, anasema yeye ametolewa ili